Kiko wapi hicho kitu unachokisema wewe?
Yaani mimi najua tu lazima utakuwa uniamini. Lakini mimi nilikuwa nimekaa hapa. Unaona hapa nilikuwa nimekaa hapa. Pale maiti si maiti, mzimu si mzimu.
Sasa hebu nisikize. Nilikuwa naomba kwanza upunguze taharuki. Sawa. Mimi nafikiri tutatafuta njia kuona kwamba hizi situation haziendo vipi. Sawa.
Nipunguze taharuki vipi? Sijalewa, sijafanya chochote. Nimekaa hapa naongea na simu pale. Babangu. Hey! Hapana. Yaani bwana nilikuwa na ugua kichana. Unaweza kusema hapo unanitoa huko, nilikuwa sina akili timamu na akili zangu timamu. Nimekaa hapa. Macho yangu haya mawili. Sina ugonjwa wa macho, kila siku nakula karoti. Pale. Si unanielewa? Maiti si maiti nakwambia, yani hapana. We.
Nina mpango wa kumleta Prophet humu ndani aje afanye maombi. Sasa okay. Calm down. Unahitaji upate muda utulize akili. Basi mimi nina mpango wa kumleta Prophet humu ndani. Unaelewa? Imradi aweze kufanya maombi ili vitu viweze kuondoka. Mimi mwenyewe nachanganyikiwa kabisa.
Yaani kama unamleta bora umlete. Afanye maombi mnao kwa amani, kusipokuwa na amani mimi sikai.
Yaani utaniumiza.
Nakuumiza nini shoga yangu? Tulia kwanza hapa. Shoga kwanza mdao unapaonaje?
Shoga yangu nyumba pambe. Shoga nyumba pambe. Kwanza unaondoka lini?
Shoga yangu kwanza mimi ndani nimepaelewa shoga yangu. Si unaelewa? Yaani mimi ndani sitoki. Sitoki leo, sitoki kesho wala kesho kutwa. Yaani mimi kila siku nitaondoka kesho, nitaondoka kesho kutwa. Mambo mazuri udugu wangu nakwambia. Mimi hayo ndio vitu vyangu kwa kweli.
Shoga mimi nipo. Hiyo nataka nimtoe boda yangu nilete nguo zangu. Nataka nikae wiki hizi, wiki mbili shoga yangu upo. Dada mfunga kwenye friji. Mama mikuku, mi samaki, mi pizza, mi baga upo shoga yangu. Shemeji ana baya. Shemeji yenyewe pambe. Onye tu kuleni, msio na shida sio hivi na hivi. Angetujua sisi tulivyokuwa roho. Na angetufukuza.
Shemeji pisi hana baya.
Shemeji ana uchoyo.
Shemeji hajarogwa.
Kuleni, sio hivi na hivi. Angetujua shoga yangu tunavyojua kula. Shoga kwa kibongo atapasuka.
Shoga nakwambia ndo ninavyotaka mambo hayo. Si unanielewa?
Kuna mgaji shike na wewe.
Vijuisi vya matunda humo ndani udugu wangu. Shoga yangu mimi mzako ndo nimefika. Siondoki. Kwa kweli.
Tuseme bure hapa watu. Unajua shoga tuondoke tunakufa.
Tuondoke.
Ndugu wangu, acha leo nikwambie ukweli. Yaani mimi kitu kinachonisumbua katika maisha yangu ni mapenzi. Na mimi Nateseka sana. Napitia magumu mno kwa sababu ya Aisha. Sijui hata nifanye nini yani ili Aisha aweze kunielewa. Na kitu kingine ambacho anasisitizia Aisha ni pesa. Na mimi sielewi nifanyaje mpaka nipate pesa. Mbona pambana? Mbona naaso sana? Yaani mimi kiukweli hata sielewi nifanyaje. Na mimi nipo tayari kwa lolote yani niweze kumpata Aisha. Ni mwanamke ambaye nahisi ni mwanamke wa ndoto zangu. Nahisi nikimpata Aisha nitakuwa na amani. Kiukweli hata sielewi yani.
Kwanza pole. Pole, ila sio namaanisha pole. Kwa sababu wewe huwezi kusema focus na mapenzi. Inatakiwa ufocus na pesa. Wewe unachozidi sana kufocus na mapenzi wakati wa kufocus na pesa. Mapenzi yapo. Mapenzi yapo ili ukiwa na pesa. Sijui unanielewa kipengele hicho. Ukiwa na pesa utapata mwanamke unayemhitaji na watajileta wenyewe bila kuitwa. Labda nikupe mfano mmoja. Kuna huyu Samsoni na Delila. Walikuwa wapenzi na Samsoni alikuwa anampenda sana Delila. Yeye alichokuja kumfanyia Samsoni, alichokuja kumfanyia Delila Samsoni kilimshangaza sana mpaka Samsoni aliingia kwenye matatizo ambayo hakuwahi hakusahau kwenye maisha yake. Mfano wenyewe nakuja kwako. Wewe unachofocus sana, unadili sana na mapenzi wakati wa kudili na pesa. Maanangu tafuta pesa, wanawake watajileta wenyewe. Usi unakaa na mawazo hivi. Usi unakaa kinyonge, unakaa unawaza wanawake. Hiyo mbaya sana.
Unajua nilivyo kuita hapa nilijua bora utanishauri ni namna gani nampata Aisha. Kumbe unaongea utumbo tu bado. Yaani nilikuwa nategemea labda unaweza kunishauri bwana, anatakiwa fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi uweze kumpata. Mdogo wangu, unajua mapenzi yanavyoumiza mtu ukimpenda. Wewe na yeye si una mahusiano. Lakini siku ukiwa una mahusiano utajua ni kwa nini Mugabo aka Msomali wa Kigoma, kwa nini anateseka kwa sababu ya mapenzi. Chukua hii itakusaidia.
Mapenzi. Utafocus na kutafuta pesa, wewe una focus na mapenzi. Endelea na hayo mapenzi. Kufa vibaya wewe.
Wala utaniumiza.
Utakuumiza nini? Ndio uone. Umeona?
Tume.
Umeona mambo? Umeona vitu hivyo? So tulia hivyo hivyo, tulia.
Mama, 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 mama.
Umeona ndugu wangu?
Shoga hiyo misamaki.
Mimi sio kwenye samaki tu ndugu wangu. Ile keki ya maziwa.
Dada, kama birthday.
Nachoka. Shoga yangu unaondoka lini?
Subutu dada, nipo. Nipo sana. Hapo ndio hapo kujigaragaza mpaka ninenepe.
Mimi ndo siondoki. Yaani mimi hapo nakaa kama kisiki cha mpingo, kinakaa hapa hapa. Yaani litaeleweka ndugu wangu. Si unaelewa?
Yaani hapa hapa.
Kwa vitu vilivyokuwa humu, vilivyonona, mikuku, misoseji mara mama, shoga misoseji mara nyama, mara misoseji sio ya nini?
Dada, dada.
Udugu osha kwa soseji. Sio zote.
Tayarisha.
Shoga achoka.
Si ndogo.
Shoga kajipata yeye naye utafumwa jiendekeza.
Kidogo.
Tutaila kesho.
Kidogo bwana.
Wewe naye vipi? Jishikilie kwanza kidogo. Hapo kwa nyumba nimepo utakao wapi?
Basi ndio tusifumwe.
Kidogo bwana.
Situkubali mwenyewe tukafukuzwa.
Brother. Mbona uko hapa? Alafu unaonekana ni mtu mwenye mawazo sana. Yaani kama ningelikuwa ni mimi siwezi kuwa katika eneo hili, yani nikae na mawazo na nini, alafu kwa mjengo kama ule. I say, yaani mimi ningekuwa ni mimi nisingekubali kabisa. Kile unaonekana ni mtu mwenye mawazo sana. Sio hata nini brother.
Sijui ni kwa sababu bado hujakuwa matured, so unaongea chochote kile unachojisikia. Sometimes kuwa na mdomo sio lazima uzungumze tu kila kitu. Yaani kuna aina ya vitu hutaki kuzungumza, unaweza ukakufuru. Kwani unafikiri mafanikio ni pesa? Mafanikio si pesa. Mafanikio ya mwanadamu au ya mtu yoyote ni vitu vitatu tu: afya njema, kuishi na watu vizuri, kuwa na amani ya moyo. Ukiwa na afya njema utasurvive muda mrefu sana, na hata kama una ndoto ya kufanya chochote kile utafanya, kwa sababu afya itakufikisha pale unapohitaji kufika. Kuishi na watu vizuri kutakusaidia kupata unachotaka, lakini amani ya moyo itakupeleka mbali zaidi, itakupeleka extra mile, kwa sababu hautakuwa na mawazo. Ina maana utakuwa flexible kufanya chochote kile unachotaka. Lakini pesa inaweza tu kununua ngono na uasherati, lakini haiwezi kununua mapenzi. Pesa hiyo hiyo inaweza kanunua dawa na kubadilisha kila aina ya madaktari, lakini haiwezi kununua afya. Usifagirie sana pesa, usiwaze sana kuhusu pesa. Amani ya moyo, kuishi na watu vizuri na busara ndio vitu vya msingi katika maisha. Ikatokea ukaonana na Mungu akakuuliza akupe nini, usije ukataja pesa, mdogo wangu. Mwambie Mungu, nibariki afya njema, nibariki busara, nibariki amani ya moyo wangu. Watu wengi sana wanaamini kwamba pesa ndio kila kitu, lakini wanajidanganya kwa sababu kuna matajiri tunawajua na hata wewe unawafahamu, lakini maisha yao hawaishi kwa amani, wana wasiwasi, muda wote watavamiwa, muda wote watafilisiwa. Tajiri ili yale lazima chakula kipitie kwa mkemia, apime, aone kama kipo salama. Ili tajiri atembee lazima alindwe na escort. Sasa kuna amani gani hapa au kuna raha gani ya kuwa na pesa? Pointi ya msingi ndugu yangu, usituone watu tuliofanikiwa tunawaza ni kwa sababu pesa sio kila kitu. Sasa pesa ingekuwa kila kitu, mimi hapa ningefuata nini? Au kwa nini niwaze wakati nina pesa na ninajiweza? Lakini sometimes kuna vitu vinatusibu, vitu vikubwa sana ambavyo hatutamani mtu mwingine aje kuvipitia. Usiwaze kuhusu pesa, waza kuhusu amani. Pesa si kila kitu katika maisha haya ndugu yangu. Niliyokuambia kama utaweka akilini atakusaidia, kama utayatupa sio mbaya.
Pesa sio kila kitu kivipi hapa? Mbona kaniacha njia panda? Da. Yaani hata waliojipata na mesali kishenzi yani. Baada mwangu kila siku ananitesa kwa sababu ya pesa. Angetaka amani singekuwa fresh tu. Lakini mimi nikazipata pesa mimi. Ani Aisha ndo wa kwanza yani. Yaani ndo wa kwanza kabisa yani. Siwezi kukubali. Watu waliojipata kutoka connection na kuga shida sana yani.
Utafuta nakwambia huko ndani nimezunguka jumba lote hilo. Sijakuona udugu wangu. Ulienda wapi?
Nilienda hapo dukani kuchukua baadhi ya bidhaa.
Mambo ya misosi misosi sio?
Yeah.
Shoga yangu mimi ndo mambo nayapenda. Yaani mimi kutoka mtu na rafiki yake. Yaani vikipiko tu mimi ndo niwe wa kwanza udugu wangu. Mimi napenda kula. Tena sio mambo mazuri shoga yangu. Nyumbani huko nilipotoka, mama visamvu manini nimechoka. Unajua udugu wangu nimechoka. Kwa hiyo huko mambo mazuri, makuku mabata si manini.
Usijali. Kwa mambo ya kula tu hapo umepata na umefika.
Yaani hayo ndio mambo yangu. Sasa sikia nikwambie, wewe pika. Ukishamaliza kupika kwenye kupakua niite. Dada, njoo pakue. Shoga mimi nije kupakua. Si unanijua mimi napenda mambo hapa. Mimi ndio mimi napenda. Toka jana si umeniona? Napenda hapa. Tena vinono vinono vya hadi ukoko. Mimi sina ufagio, mimi nafagia tu ukoko nini nini. Yaani mimi nipo kama bata sio kuku, mimi nakula udugu wangu. Upo. Umndani ndio mambo yenu mazuri nakula kila siku.
Ndio.
Kwanza jiangalie maana ile kwamba si nyama zenye hamna, sitaongeza nyama wapi udugu wangu. Napenda mambo ya kula. Mambo ya kula udugu wangu nayapenda. Nenda kapike misosi misosi si mayai mayai, makombo bosi akimaliza akibakisha mimi nilete nakula. Mimi yani mimi tumbo langu ili kama pipa. Si unaelewa? Umndani sitoki.
Sawa.
Haya mdogo wangu.
Haya, naenda.
Haya.
Haya, naenda.
Umndani nitatoka leo mimi kweli. Yaani umndani sitoki. Yaani humu ndo kunaonekana kabisa. Ndo kwenye mafanikio yangu humu. Yaani humu kuna mafanikio kabisa. Yaani tulonga utadodo jamani nyie. Mungu we. Kwani neno la mie. Yaani umndani kutoka uongo. Mambo ya hapa ninavyoyapenda. Kwa kweli. Vipi ndugu wangu? Kwanza shoga yangu, tulie hivyo hivyo nikwambie. Kama unavyonijua, sishuagi habari, sishuagi maneno ndugu wangu. Shoga sasa hivi mwenzako usiponiona kwa mtaani nipo yaani nipo kwenye mjengo wa kishua. Upo? Nakula raha, nakula maisha udugu wangu, fanya kama unaona lele lele. Shoga yangu mmoja kakuta dodo chini ya reli, basi nakwambia dodo tunakula wote. Fanya kama unaona, kama unavyojua. Akiolewa mmoja tumeolewa kwa mzima, mashoga wote tumeolewa shoga yangu. Shoga bonge la mjengo, ninavyokuambia shoga yangu mjengo kama kasi linaambiwa. Mama nakwambia mambo mabembe mabembea shoga yangu, kama tupo na niliu kuna shule za chekechea za kulipia, si unaelewa? Hey, mambo ya uswahilini udugu wangu kuisha kule. Sasa hivi nakula raha mama, makuku manini, yani mavyakula kama yote udugu wangu. Haya unavyoniambia shoga yako, ninavyopenda kula, nitatoka leo. Na huyo shemeji yako. Huyo shemeji yako huyo wa mchongo, mwambie kabisa mimi kurudi kutoka kushuani kurudi uswahilini bado sana. Bado shoga yangu nakula maisha, nakula raha. Si unanielewa? Kwa shoga yangu nimekupigia simu nikupombea huo, nikupashe. Usije ukanitafuta si mama Juma kaja kuuliza kila chake cha mchezo. Sipo, mwambie sasa hivi Latifa hayupo, ipo ushuani. Si unaelewa? Wewe nakwambia shoga yangu wewe acha ndugu wangu, nakwambia acha, nakwambia yale mambo lele lele. Fanya kama unaona.